Mwanaume kiasi gani, maskini na tajiri, ni upi ambao unapendaga zaidi wewe?
Mimi napendaga maskini.
Maskini kwa nini?
Mimi najua tu. Siwezi nikatongozwa na tajiri.
Tupatie sababu mbili Diamond Platnumz akaja kuambia anakupenda.
Siwezi. Mjinga yule.
Diamond mjinga.
Mjinga.
Ujinga wake ni huu.
Mimi nishakwambia hivi, siwezi nikatoka na
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mmoja wa HIGUAIN Media bwana, mimi ni J4G 255 nikiwa na Cedric HD bwana, tunakwenda kusikiliza madada wa hapa nyumbani. Baki hapo hapo tuweze tuwasikilize. Mambo.
Poa.
Sasa kidogo hapa hivi.
Namuona hapo.
Kwa majina
Naitwa Chamideko.
Chamideko. Bana, tumekutana na Chamideko. Usianze kudeka lakini.
Kawaida yangu mbona hiyo?
Hebu tuambie. Umeshaolewa au bado?
Bado.
Bado. Asante. Bana, wewe kama wewe ukisikia ndoa unasikia kitu gani au unapokea kitu gani? Ndoa.
Mimi sijui kwa maana yeye nihusu.
Lakini si unatarajia ipo siku utaolewa?
Hapana. Mimi yaani hata kuwaza waga sijawaza hiyo.
Hapana. Hawajawahi. Wewe kama wewe una marafiki wangapi?
Nini?
Marafiki watatu.
Watatu.
Wote wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Kwa nini una rafiki wa kiume?
Urafiki wa kike na wa kiume waga upo.
Haupo. Lakini kuna wengine anasema kuwa mimi na rafiki yangu mwanaume.
Ni uongo.
Ni uongo.
Washenzi.
Kwa hiyo mwanaume na mwanamke kunakuwa nini kati yao?
Yaani ukiona kuko urafiki wa kike na wa kiume ujue kuna kitu hapo.
Kitu gani hicho sasa?
Wanatongozana, wana love.
Wanatongozana. Kwa hiyo wakiwa warafiki ni uongo.
Uongo.
Sasa utajuaje huyu hapa ni rafiki wa mtu au utajuaje hawa wanatongozana? Kwa macho yako tu ya kawaida.
Wanaonekana tu, wanaonekanaga tu.
Kitu gani ambacho cha kwanza kitaonyesha kweli hawa wanatongozana?
Yaani tu kwa mtazamo tu unaweza ukajua watu wanatongozana.
Wanatongozana. Na wewe kama wewe, ni kitu gani ambacho unakuwa unazingatia mwanaume kwanza kuja kukutongoza wewe?
Mimi. Hiyo ni ngumu kweli.
Ni ngumu. Ni mwanaume wa design gani ambao anaweza kuja kwako na ukamsikiliza?
Yaani nataka tu mwanaume tu awe ametulia, adabu. Ndio hivyo tu kama na.
Wa mideko.
Chamideko baba mwenyewe.
Chamideko. Umesikia Chamideko alivyokuambia kuhusiana na kidogo ambayo anaifahamu kuhusiana na wapenzi na warafiki na wapenzi. Anakuambia hakuna urafiki wa mwanaume na mwanamke. Mkiwa hivyo nitakuwa nyie tayari mshaharani. Sibu tuweze kuongea wengine. Mambo? Hawezi. Dada. Chamideko, hivi kwa nini rafiki zako wanakuwa wanakimbia?
Rafiki zangu. Wewe ukiona ama ikataa nifuate mimi.
Nikufuate wewe. Sio nakuja kuuliza wewe kwa nini wanakimbia?
Hii ni timu yangu.
Kwa nini timu yako inakuwa inakimbia? Inakuwa ni kujiamini au?
Tunajiamini sana ndio maana mimi niko hapa naongea.
Wewe ndio msemaji wao. Na tuambie Chamideko kitu kimoja. Hivi wewe kama wewe, tusifichani, wewe kama wewe, ikaja ikatokea mpenzi wako, rafiki yako ukamfumbania na rafiki yako huyu hapa ambao unamwaminia 100% na kuambia kuwa wewe ndiye msemaji wake, unafanyaje?
Mimi upande wangu nawaachia tu. Nawaachia.
Unawachia? Kwa nini?
Kama sasa mimi mfano mimi natoka na wewe, unaona? Kumbe wewe unampenda huyu, haunitaki mimi, unanifuata tu nichezee. Nitaenda na wewe wapi?
Sasa
Sibora nikuachie. Nakuachia tu.
amesha kuweka ndani.
Narudi kwetu.
Narudi kwenu. Alikuwa hakupendi. Mpaka inafika hatua na kuweka ndani unasema kweli alikuwa hakupendi.
Wanaume ni waongo sana. Anaweza kuwa tu anataka tu nitoe nyumbani kwetu, aniweke ndani kwake. Kumbe hata ana maana hana tena hisia na mimi.
Ndio maana wewe hiyo ndoto haunaga.
Sina.
Chamideko, wewe kama wewe, ni mwanaume wa kiasi gani, maskini na tajiri, ni upi ambao unapendaga zaidi wewe?
Mimi napendaga maskini.
Maskini kwa nini?
Mimi najua tu. Siwezi nikatongozwa na tajiri.
Tupatie sababu mbili za kupenda maskini.
Tunaona maskini? Mimi napendaga tu maskini kwa sababu siwezi nikapenda tajiri. Kwa hiyo hela yake sijui kama alifanya fanyeje hadi akawa ameipata, sijui.
Ndio maana unapenda maskini. Kwa nini unampenda maskini?
Tajiri kwa yani maskini nampenda maana mimi ni maskini, siwezi nikataka kutoka na tajiri.
Akaja akafika Diamond Platnumz akaja kuambia anakupenda.
Siwezi. Mjinga yule.
Diamond mjinga.
Mjinga.
Ujinga wake ni huu.
Mimi nishakwambia hivi, siwezi nikatoka na tajiri.
Bale, dada anakuambia kuwa Diamond ni mjinga, hawezi akatoka naye. Sijajua ujinga wake ni upi, nataka niweze kujua ujinga wa Diamond mpaka dada anamuita mjinga. Kwa hiyo wewe sio mshabiki wa Diamond?
Hamna kweli.
Amna. Ndio maana unamuita mjinga.
Jinga, pumbavu.
Sawa bana. Hongera sana. Na ukija ukifikia stage unaolewa na unaolewa na maskini mwenzako, wazazi watafaidika nini sasa?
Yaani watafaidika tu, maana ambapo watu wanataka kupata kipato mtu waga juu. Ipo siku tu watafaidika.
Lakini ndoto ya wazazi wanakuwa tamani siku zote waje waone mtoto wao kidogo anapata ile zawadi ya mahari inakuwa na wafariji. Na ukiolewa anapata ile mahari wanakuwa wanafarijika kidogo. Sasa wewe unasema kuwa ukiolewa na maskini watavumilia na wenyewe.
Watavumilia tu.
Vipi ndoa wewe? Ushafikiria ndoa? Kufunga ndoa, harusi pipi pipi?
Ndio siwezi kufunga harusi.
Kwa nini sasa hapo?
Wafunga harusi wote ni waongo.
Wafunga harusi wote ni waongo. Kivipi hapo?
Nafunga harusi asubuhi, usiku mnaachana. Harusi gani? Harusi ujinga.
Lakini sinakuwa heshima familia.
Hakuna.
Sio heshima familia.
Hamna kabisa.
Bali ni
bora niruke kwenye dirisha tu.
Uruke kwenye dirisha. Kwa hiyo hapo unasubiria kurusha kwenye dirisha.
Haya.
Shemeji anataka kurusha. Anakusikia shemeji? Yupo?
Yupo.
Anakusikia.
Kawaida tu.
Bana, asante kwa muda wako.
Haya, asante.
Ushapiga mastori mengi, umesikia kuhusiana na dadangu anakuambia kuwa masuala ya tajiri na maskini bora aweze kuishi na maskini kwa sababu hajui tajiri umeanzia wapi. Na anakuambia kuwa na Diamond kwenye mahusiano da hawezi hata upige na ngoma. Sababu zake anazijua mwenyewe. Sababu moja kubwa anasema kuwa na Diamond kwenye mahusiano ni ile kuwa tu Diamond tajiri bro, yeye maskini, wapi na wapi. Kwa hiyo hawezi kuwa na Diamond kwenye mahusiano. Bwana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G ni HIGUAIN Media, nipo na Sedo HD. Ciao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.